Tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma SRC imetoa mwongozo mpya wa mishahara ya maafisa wa idara ya mahakama. Majaji na mahakimu sasa watakuwa wakipokea mishahara pamoja na marupurupu kuambatana na maagizo ya mahakama. Hata hivyo, SRC ingali inashikilia kuwa agizo la mahakama huenda likapotosha mfumo wa mishahara ya maafisa wa serikali, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Mnamo mwezi Novemba mwaka 2019, jaji wa mahakama ya Leba Stephen Radido aliagiza tume ya SRC kubadilisha mfumo wa mishahara ya maafisa wa idara ya mahakama. Wakati huo, majaji, mahakimu na makadhi walikuwa wakipokea mshahara wa jumla bila kuratibisha marupurupu. Maafisa hao walikuwa wamelalamika kuwa si haki kunyimwa marupurupu kama wafanyakazi wengine. Japo SRC imekata rufaa katika mahakama ya rufaa ambayo ingali kusikilizwa, sasa tume hiyo imeidhinisha tume ya JSC kuratibisha malipo hayo. Sasa jaji mkuu atakuwa akipata mshahara wa hadi shilingi 952,000 pamoja na marupurupu ya hadi shilingi 375,000. Marupurupu hayo ni ya kujiburudisha, utendakazi wa ziada pamoja na mfanyakazi wa nyumbani. Hata hivyo, jumla ya mshahara wake utasalia kuwa shilingi milioni 1.3 kila mwezi. Naibu jaji mkuu pia atasalia na jumla ya mshahara ule ule hata baada ya marupurupu kuratibishwa. Jaji wa mahakama ya rufaa anayepata mshahara wa juu zaidi ya majaji wa mahakama hiyo atapata nyongeza ya takriban shilingi 34,000 na kumfikishia shilingi milioni 1.15. Jaji wa mahakama kuu aliye katika ngazi ya juu zaidi naye atapata mshahara wa shilingi 615,000 na marupurupu ya shilingi 385,000, jumla yake ikizidi shilingi milioni 1 kutoka kiwango cha sasa cha hadi shilingi 907,000. Hakimu mkuu anayepata mshahara wa juu zaidi huenda kazidishiwa hadi shilingi 732,000 baada ya kuangaziwa upya kwa ratiba ya mishahara. SRC ilikuwa imeagizwa kuboresha baadhi ya marupurupu yakiwemo ya kutohudumu. Majaji sasa watapata shilingi 20,000 ikiwa nyongeza kutoka shilingi 13,000. Mahakimu nao watapandishiwa marupurupu kutoka shilingi 10,000 hadi 15,000. Majaji na mahakimu sasa watapata marupurupu ya kiusalama ambayo yameboreshwa kutoka shilingi 15,000 na kufikia 20,000. Tume ya JSC ikitakiwa kulipa tu ikiwa kutakuwa na fedha za kugharamia mzigo huo. Hofu sasa ikiwa huenda maafisa wengine wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wa wizara, maspika wa bunge, wabunge, magavana na hata makamishna wa tume mbalimbali wakadai mishahara yao iratibiwe upya, licha ya SRC kueleza kuwa kufanya hivyo kunapotosha mfumo wa viwango vya kimataifa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.